Bado tukiendelea mtazamaji, mwakilishi wa kike kaunti ya Machakos Joyce Kamene ameikashifu serikali kwa kuchelewesha fedha zinazolenga kusaidia mtoto wa kike katika kaunti zote 47. Akizungumza amesema wawakilishi wa kike walishinikiza kuwepo kwa sera za kuhakikisha wanafunzi wa kike wanasalia shuleni, hivyo basi kuidhinishwa kwa bajeti ya shilingi milioni 947. Hata hivyo, licha ya kusukuma na kuvuta kwa miezi 7, fedha hizo bado hazikutolewa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa usambazaji wa taulo za hedhi katika kaunti ya Machakos, Kamene alisema mpango huo unalenga kurejesha utu, kukuza afya na kufungua milango ya fursa kwa wasichana.
Distributing sanitary products, it's about restoring dignity, promoting health, and opening doors to opportunities. Every month, millions of girls and women experience menstruation, a natural biological process. However, lack to access the sanitary products, inadequate hygiene facilities, and the stigma surrounding periods can negatively impact their health. Girl child remains in school through thick and thin. And that is why in 2024-2025, in our budget, we passed a budget of 947 million that will buy sanitary towels to the entire girls from our schools.